Tumeingia 10.
Yes.
Ndio.
And this will signify that this is really a year of enlarged territory.
Na hii inadhihirisha kabisa huu ni mwaka wa kupanua mipaka.
And the title of today's message,
Na kichwa cha somo leo
it is the year of enlarged territory.
ni mwaka wa kupanua mipaka.
The year of enlarged territory.
Mwaka wa kupanua mipaka.
2025 is the year of enlarged territory.
2025 ni mwaka wa kupanua mipaka.
Open with me First Chronicles.
Fungua pamoja na mimi Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
We will read chapter 4,
Tutasoma sura ya 4 mstari wa 10.
verse 10. First Chronicles,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza
chapter 4, verse 10.
sura ya 4 mstari wa 10.
Jabez cried out to God of Israel, "Oh, that you bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain." And God granted his request.
Huyo Yabes akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Amen. Another translation from Neno Takatifu, I think it is say, ukapanua mipaka yangu.
Tafsiri nyingine kutoka Neno Takatifu inasema, and enlarge my territory.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you go in verse 9,
Ukienda mstari ule wa 9,
you see that though Jabez,
utaona huyu Yabes,
though he was more honorable than his brothers,
pamoja na kwamba alikuwa mwenye heshima kuliko kaka zake,
there was a problem in his life
lakini kulikuwa na shida kwenye eneo lake
because his mother named him Jabez.
kwa sababu mama yake alimuita Yabesi.
Jabez means he will cause pain. He will cause pain.
Yabes inamaanisha utasababisha maumivu.
He will cause pain or sorrow.
Utasababisha maumivu au uchungu au huzuni.
Au huzuni. So it seems
Hivyo inaonekana mama yake
his mother has given him this name after a hard or difficult birth.
alimpa hili jina baada ya kumpata kwa shida.
So it means his name was circumstantial.
Kwa hiyo inamaanisha neno lake lilikuwa na tafsiri.
Yeah, circumstantial or difficult or painful circumstance.
Lilikuwa linaeleza ugumu au huzuni.
Uchungu, huzuni, yes. So it means when people called his name,
Hivyo ina maana watu walipokuwa wakimtaja jina lake
they were calling pain.
walikuwa wanamuita maumivu.
So he was Mr. Pain.
Hivyo alikuwa mtu wa huzuni.
He was a pain or sorrow carrier.
Alikuwa ni mbeba huzuni au maumivu.
So though he was honorable than his brothers,
Pamoja na kwamba alikuwa na heshima kuliko kaka zake,
he carried a mark of pain.
alikuwa amebeba alama ya huzuni.
It was sad.
Ilikuwa ni shida.
But God is faithful.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
Tell your neighbor, God is faithful.
Mwambie jirani yako Mungu ni mwaminifu.
When he grew,
Alipokuwa,
he said to himself, no, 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 no.
akajiambia hapana, hapana, hapana.
He learned that though he was born in pain,
Alijifunza kwamba pamoja na kwamba amezaliwa kwenye huzuni,
he will not live in that situation forever.
hataishi katika hali hiyo milele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he asked the Lord
Hivyo akamuomba Mungu kwa ajili ya mabadiliko.
for a transformation. He asked the Lord to enlarge his territory.
Akamuuliza Mungu apanue mipaka yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
What is the meaning of enlarged territory?
Nini maana ya kupanua mipaka?
The term enlarged territory
Neno kupanua mipaka
often used to signify growth,
kwa kawaida inaweza ikamaanisha au ikaonyesha ukuaji,
yeah, expansion,
kuongezeka,
and increased. Kutanuka.
kutanuka na kuongezeka.
Of influence or blessings.
ya baraka au ushawishi.
Hallelujah.
Haleluya!
So it means Jabez
Hivyo inamaanisha Yabesi
asked the Lord for growth, expansion, and increase.
alimuuliza Mungu kuhusu kukua, kutanuka na kuongezeka.
And God, through his faithfulness and mercy
Na Mungu kwa uaminifu wake na huruma zake kwa kanisa letu
to our church, he has declared 2025 to be the year of enlarged territory.
ametueleza 2025 kuwa mwaka wa kupanua mipaka.
I expected someone to jump up there.
Nilitegemea mtu mmoja aruke juu kabisa.
God, through his faithfulness
Mungu kwa uaminifu wake na huruma zake ametutangazia
and his mercy, he has declared to us, Lampshine Church,
sisi Lampshine mwaka wetu.
our year. I don't know about your year, but for us, 2025 will be our year of enlarged territory.
Sijui kuhusu mwaka wako, lakini kwa sisi 2025 unakuwa mwaka wetu wa kupanua mipaka.
Last year, God gave us a word that it was the year of great breakthrough.
Mwaka uliopita Mungu alitupa neno kwamba ulikuwa ni mwaka wa mpenyo mkuu.
And my dear brothers and sisters, we saw the great breakthrough in our lives.
Na ndugu zangu, tumeuona huo mpenyo mkuu kwenye maisha yetu,
And we are still enjoying the fruit of great breakthrough.
na bado tuko katika kula matunda ya
So when you hear the word of God like this,
hivyo. Unaposikia neno kama hili
that it is the year of enlarged territory, make sure you take this word and walk with it, regardless of how the situation is.
kwamba ni mwaka wa kupanua mipaka, hakikisha kwamba unalishika hili neno na unatembea nalo, haijalishi hali ikoje.
Yes, you don't see anything that seems to be enlarged,
Aina yamkini huoni chochote cha kuongezeka, lakini kamata, nenda nalo, tembea nalo, tembea nalo.
but walk with it. Walk with it. Walk with it. It is the year of enlarged territory.
Ni mwaka wa kupanua mipaka.
Great and mighty things will happen
Mambo makubwa yatatokea kwa kanisa letu.
to our church. God is going to do mighty and great things.
Mungu anaenda kufanya mambo makubwa.
We are going to see enlargement beyond measure.
Tunaenda kuona mipaka ikitanuka zaidi ya kipimo.
It is the time to dance.
Ni wakati wa kucheza,
Because what the Lord is going to do,
kwa sababu kile ambacho Mungu anaenda kufanya, macho hayajaweza kuona, masikio hayajasikia,
eyes has not seen, ears has not heard, the heart of man cannot consume.
mioyo ya watu haiwezi kukibeba,
Because it is the year of enlarged territory.
kwa sababu ni mwaka wa mipaka kupanuka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe!
Hallelujah.
Haleluya!
So, what does it mean for us as a church
Hivyo inamaanisha nini kwetu kama kanisa
that the year of enlarged territory?
kwamba ni mwaka wa kupanua mipaka?
First time, when I first shared this word
Mara ya kwanza niliposhirikisha hili neno katika makundi yetu, kulikuwa na mjadala,
in our groups, there was a discussion whether this word grammatically was correct or not.
labda hili neno kifasihi liko sawa au sio.
So we had scholars there.
Hivyo tukakaa hapo,
They were the scholars. Wasomi, the scholars,
okay, wasomi
they were examining this word.
walikuwa wanalitathmini hilo neno,
I wanted that word to dadavua in English.
walikuwa wakilidadavua
In English is kudadavua is to expound. Yes, yes.
hilo neno,
They were expounding this word.
walikuwa wakijaribu kutafuta maana yake.
Kudadavua sasa. Hallelujah.
Haleluya!
To see whether when you say enlarged territory,
Kuona labda tukisema hivyo kwa Kiingereza enlarged territory, mipaka iliyotanuliwa,
whether it grammatically is correct or not.
je, kifasihi iko sawa au si sawa?
So we consulted different English gurus
Hivyo tukawatafuta wataalamu mbalimbali wa lugha ya Kiingereza
and different platforms.
na majukwaa mbalimbali,
Others shared the screenshot of the evidence.
na tukashare ushahidi wa picha.
Myself, I consulted a certain guru and certain platforms.
Mimi pia nikamtafuta mtaalamu mmoja,
My platform said,
Na jukwaa nililokuwa nalitumia likasema
enlarge, yes, is in the past tense.
ni kweli enlarge iko katika wakati uliopita. Hilo neno kupanuka liko katika wakati uliopita.
But when you use in this context that it is enlarged territory, and we are declaring 2025 as enlarged territory.
Lakini unapotumia katika muktadha huu kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa mipaka iliyotanuka.
Please, can you push this pen to us? Hallelujah.
Haleluya.
It conveys a state or a result rather than completed action. That is what they said.
Inaelezea majibu au matokeo zaidi ya kitu ambacho kimeshatokea.
So they said, declaring 2025 as a year of enlarged territory
Hivyo wakasema kutangaza kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa
or stepping into expansion throughout the year.
inaeleza zaidi kuhusu uzoefu au kuingia kwenye kuongezeka mwaka mzima.
So it is appropriate to say 2025 is a year of enlarged territory.
Hivyo ni sahihi kabisa kusema mwaka 2025 ni mwaka wa mipaka iliyotanuliwa.
And one editor said,
Na mhariri mmoja akasema
it is correct to say enlarged
ni sahihi kusema kutumia neno hilo la wakati uliopita
because it is more about anticipation.
kwa sababu iko zaidi katika mtazamo wa matokeo yajayo.
It means it is more of faith.
Inamaanisha iko zaidi katika swala la imani.
So leave aside the tense issues.
Hivyo achana na masuala ya nyakati.
2025, we are stepping into enlargement.
Mwaka 2025 tunaingia katika kutanuka, kuongezeka. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God is good. God is good.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
So this prophetic word to our church means
Hivyo neno hili la kinabii kwa kanisa yetu inamaanisha
there are things that we will experience as a church.
kuna mambo ambayo tutaenda kupitia kama kanisa.
First, we will experience physical expansion.
Moja, tutashuhudia na kuona matokeo dhahiri ya kutanuka.
I expected people to come here and dance and go around like this.
Tegemea kuona watu wakiwa mahali hapa wanacheza na kuzunguka.
Yeah? God is telling you that this year you are going to expand physically.
Mungu anakuambia wewe kwamba mwaka huu unaenda kuongezeka
And you are sitting.
kidhahiri.
Amen. It is, in the house of the Lord,
Unajua katika nyumba ya Bwana
yani hakuna mambo ya ustaarabu, ustaarabu.
it's not about things of unatakiwa kujiachia.
You have to release yourself. And we are Pentecostals, eh?
Na ni sisi ni Wapentekoste.
Pentecostals, we are people walking fire.
Wapentekoste ni watu ambao tunatembea katika moto.
We are not bound by religious what, what.
Hatufungwi na mambo ya kidini dini.
We are on fire.
Tuko katika moto.
So when you hear the word, God is speaking to you. You come here and,
Kwa hiyo unaposikia neno Mungu anasema na wewe unakuja mahali hapa na kuzunguka.
hey, you're not doing to a pastor.
Haufanyi kwa ajili ya mchungaji.
You are not doing to anyone.
Haufanyi kwa ajili ya yoyote.
You are celebrating God that, hey, I'm going to experience physical expansion.
Unamshangilia Mungu kwamba mwaka huu ninaenda kuongezeka dhahiri, kimwili kabisa, physical expansion.
Physical expansion means,
Matokeo dhahiri ya kuongezeka inamaanisha kutanuka.
because in those days, biblically and historically,
Kibibilia na kihistoria,
enlarge describe conquering or inheriting more land,
kupanuka inamaanisha kurithi au kupewa ardhi zaidi,
a sign of prosperity or fulfillment of a promise.
alama ya kuongezeka au kutimia kwa ahadi,
Hallelujah.
alama ya utajiri au kutimia kwa ahadi.
So in 2025,
Hivyo kwa mwaka 2025
God will enlarge your territory, your physical territory.
Mungu atapanua mipaka yako ile ya dhahiri au ya kimwili.
Yes. You will acquire more space.
Utapata nafasi kubwa zaidi dhahiri.
You will acquire land.
Utamiliki ardhi.
You don't want land.
Hamtaki ardhi.
You will acquire properties.
Utamiliki mali.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, Your year.
Huu ni mwaka wako.
This is your year.
Huu ni mwaka wako.
You will own properties this year. You own the land this year.
Utamiliki vitu mwaka huu. Utamiliki ardhi mwaka huu.
And at the end of the year, we receive many testimonies here.
Na mwisho wa mwaka tutaona shuhuda nyingi hapa.
I thank God I was able to purchase a plot.
Tutaona Bwana, nimeweza kununua eneo, nimeweza kujenga nyumba.
I was able to build a house. Why not?
Kwa nini siwezekani?
The people who have plots,
Kuna watu ambao wana maeneo,
those people who have plots and houses,
wale watu ambao wana maeneo na manyumba,
do they have horns?
wana mapembe,
Do they have tail?
wana mkia, ni wanadamu kama wewe, na hawamjui Mungu wako, na una Mungu ambaye yuko nyuma yako akikusaidia, akikuwezesha kuhakikisha kwamba unaweza.
They are human beings like you. And they don't know your God. And you have a God who is behind you, helping you, empowering you to make sure that you do it. Yes, you are a student.
Kweli ni mwanafunzi, bado unaweza kumiliki ardhi.
You can still own the land. Hallelujah. So position, position, position.
Haleluya! Hivyo jiweke kwenye nafasi, jiweke kwenye nafasi.
Position yourself. Hallelujah.
Haleluya!
I am positioned for myself. I am positioning myself also.
Mimi ninajiweka pia kwenye nafasi.
And for our church,
Na kwa kanisa letu,
for Lampshine Church,
kwa kanisa la Lampshine,
God is going to give us our own place in the name of Jesus. In the name of Jesus. God is going to give us our own land in the name of Jesus.
haleluya, kwa eneo letu
We have received it. We have taken it.
tumepokea, tumechukua, ni yetu,
It is ours. We are enlarged. We are enlarged.
tumeongezwa.
Very soon, very soon, we are going to our Canaan.
Muda mfupi ujao, muda mchache ujao, tunaenda Kanaani yetu,
We are going to our Canaan.
tunaelekea Kanaani yetu.
Hey. That song it sings.
Kuna huo wimbo unaimba,
Usifurahiwe adui wangu, niangukapo nitainuka. Is it?
nitasimama tena. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So this is it, eh?
Hivyo ndivyo ilivyo.
This is called prophetic word.
Hili ni neno la kinabii,
It is word from the mouth of the Lord.
ni neno kutoka katika madhabahu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And not only that,
Na si hicho tu,
Lampshine Church, we are expanding in numbers.
kanisa la Lampshine tunaongezeka kiidadi.
You don't want other people to come.
Hautaki watu wengine waje, hautaki watu wengine waje.
You don't want other people to come. Why are you not celebrating?
Mbona hausherekei?
We will expand. We are increasing in the name of Jesus.
Tunaongezeka, tunaongezeka katika jina la Yesu.
Amen. Because Jabez prayed
Kwa sababu Yabes aliomba
and God granted his request.
na Mungu akamjibu maombi yake.
God is going to do it.
Mungu anaenda kufanya hicho.
So from now onward,
Kwa kuanzia sasa na kuendelea, kanisa la Lampshine
Lampshine Church, we are living as if we have our own place.
tunaishi kana kwamba tuna eneo letu tayari,
And our program is a mega church program.
na ratiba zetu ni za kanisa kubwa.
So from now onward, don't belittle the programs.
Kwa kuanzia sasa usifanye vipindi vidogo vidogo.
Hello, church.
Hello,
We are positioning ourselves
tunajiweka kwenye nafasi
for enlargement.
kwa kupanua mipaka.
The second thing,
Jambo la pili
it is professional expansion.
ni kuongezeka kitaaluma.
We don't have professionals in here.
Hatuna wanataaluma humu ndani, hamtaki kupanuka.
They don't want to expand. Professionals, you don't want to expand.
Wanataaluma hamtaki kuongezeka.
Jabez was limited by his name.
Yabes alikuwa akizuiwa na jina lake,
He was limited by his name.
alikuwa akiwekewa mipaka na jina lake.
He was a pain carrier. Pain carrier.
Alikuwa ni mbeba maumivu,
Limited by his background.
akizuiwa na historia yake.
When he cried to The Lord,
Alipomlilia Bwana,
the limitation was broken.
mipaka ile ikavunjika.
2025,
2025,
God is going to break your personal limitation for your career advancement.
Mungu anaenda kuondoa mipaka ambayo imekuzuia usiongezeke kitaaluma.
What stopped you last year
Kile kilichokuzuia mwaka jana kinavunjwa.
will be broken. What is stopping your promotion? What is stopping your promotion? What is stopping your promotion?
Ni kipi ambacho ni kikubwa kuelekea kwenye kuinuliwa kwako?
Yeah, kinachozuia.
Ni kipi kinachozuia kuinuliwa kwako?
It is time for you to enlarge your territory
Ni wakati wa kupanua mipaka yako
and to step into new opportunities,
na kuingia
new opportunities, promotions,
kwenye fursa mpya, kupewa nafasi mpya
and higher goals.
na mipango mikubwa.
Are you ready?
Uko tayari?
Oh, thank you very much. Thank you very much, Matthias. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Your limitation,
Unajua kinachokuzuia inaweza kuwa Kiingereza,
it might be English, lack of skills,
kukosa maarifa,
lack of strategic network,
kukosa connection, kukosa taarifa,
lack of information, low education, low education,
elimu ya chini,
low self-esteem,
labda kutokuwa na mwamko binafsi,
low confidence.
ujasiri.
God is going to break this limitation.
Mungu anaenda kuvunja hiyo mipaka.
You have to take a step
Unatakiwa kuchukua hatua
to break this limitation
kuvunja hiyo mipaka kwa kujifunza ujuzi mpya,
by learning new skills, expanding your professional network,
kukuza mahusiano yako ya kitaaluma,
by developing a daring spirit.
kwa
Uthubutu.
kuendeleza roho ya uthubutu,
Ya kujenga roho ya uthubutu.
kwa kujenga moyo wa uthubutu
Hallelujah. Embracing bigger responsibilities.
na kuanza kuchukua majukumu makubwa.
When your boss gives you an assignment,
Bosi wako akikupa jukumu,
don't say, I cannot do it.
usiseme unajua siwezi kufanya,
Oh, give it to somebody, do it to this and that.
mpe labda kubwa.
I'll speak more of this later.
Nitazungumza kuhusu hili zaidi huko mbele.
The third thing is business expansion.
Jambo la tatu ni kukua kibiashara.
Business expansion.
Ni kukua kibiashara.
Hallelujah.
Haleluya.
2025. It is a time and a year to enlarge your customer base,
2025 ni wakati na mwaka wa kuongeza wateja wetu,
to reach more customers,
kuwafikia wateja wengi zaidi,
to expand your business accessibility.
kuhakikisha unafungua fursa zaidi za kufikiwa kwa biashara yako,
Yes, you open more branches.
unafungua matawi zaidi.
Some will operate hybrid, online and offline.
Zingine utazifanya mtandaoni na kawaida.
Na kawaida. Some it is increased workforce.
Wakati mwingine ni kuongeza mtaji,
Workforce, it means the team.
wakati mwingine ni kuongeza nguvu kazi.
Yes, nguvu kazi. Yeah. Hallelujah.
Haleluya.
Maybe now you are doing it yourself.
Labda sasa hivi unafanya mwenyewe.
To enlarge your territory, you need other people to help you.
Kupanua mpaka wako unahitaji watu wengine wakusaidie.
So God will enlarge your territory.
Hivyo Mungu atapanua mpaka wako.
But also, it is a time to increase your profit.
Lakini pia ni wakati wa kukuza faida yako.
Yesterday, your profit was 200,000.
Jana faida yako ilikuwa 200,000,
This year, millions.
mwaka huu mamilioni.
We don't have people who want millions here.
Hatuna watu wanaotaka mamilioni humu ndani.
So we say millions. And we say, amen.
Hivyo tunasema mamilioni na unasema amen.
That's how we take
Hivyo ndivyo ambavyo unachukua.
the prophetic word. When you hear million, amen.
Ukisikia bilioni unaruka amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You have not been to my friend's church. That's the problem.
Haujakuwa kwenye kanisa la rafiki yetu.
Marafiki zangu fulani, that's the problem.
Hilo ndo tatizo.
There, when the prophetic word comes,
Pale neno la kinabii linapotoka, kanisa zima
the whole church, they are dancing and jumping. Those people, they are serious.
wanacheza na kuruka.
Wana hasira kabisa na kila kitu kinachoendelea.
Fourth, it will be a year to expand excellence in your studies for students.
Jambo la nne, ni mwaka wa kukuza ubora wako katika masomo kwa wanafunzi,
To expand your excellence in your studies.
kuongeza ubora wako kwenye masomo.
The word of God in Deuteronomy 28 verse 13 says,
Neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
28 verse 13,
28 mstari wa 30. Kumbukumbu la Torati
28 verse 13,
28 mstari wa 30, mstari wa 13
it says, if you listen to these commands of the Lord your God that I'm giving you today, and if you carefully obey them, the Lord will make you the head and not the tail, and you always be on top and never be at the bottom.
inasema, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kufanya.
Those who are studying,
Wale ambao ni wako wanasoma,
if you are a member of this church,
kama ni mwanajumuiya wa kanisa hili,
you are in nursery school,
uko chekechea,
you are in primary school,
uko shule ya msingi, uko shule ya sekondari,
you are in secondary school, you are in college and university.
uko katika chuo na chuo kikuu, mwaka huu
This year, you will be the head and not the tail.
utakuwa kichwa na wala sio mkia.
You will be above and not beneath. You will be above and not beneath.
Utakuwa juu na wala sio chini.
You will be on top and not bottom.
Utakuwa juu na wala sio chini.
No failure in the name of Jesus.
Hakuna kufeli katika jina la Yesu.
No supplementary.
Hakuna
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
If you are studying and you believe it, why can't you stand and shout to your Lord?
Kama unasoma na unaamini, kwa nini usisimame na kupiga kelele?
Hallelujah.
Haleluya!
No discontinuation.
Hakuna kutokuendelea na masomo.
When we were young,
Wakati nilipokuwa mdogo,
there were a slogan in churches.
kulikuwa na msemo katika makanisa, walikuwa wanasema,
They say, why should you suffer while Jesus is around?
kwa nini unateseka wakati Yesu yuko?
Kwa nini uteseke wakati Yesu yupo? Why will you get discontinuation while Jesus is alive?
Kwa nini ushindwe kuendelea na masomo wakati Yesu anaishi?
Hallelujah. So this year, no repeat a year.
Haleluya! Hivyo mwaka huu hakuna kurudia mwaka.
Why will you repeat a year?
Kwa nini urudie mwaka?
If God allowed it,
Kama Mungu ameruhusu kwamba urudie mwaka
that you repeat a year, so you can preach to other people who are coming, that will be okay.
ili kwamba wahubirie watu wengine wanaokuja, hiyo ni sawa.
If God has told you that you are going to repeat a year, because there are first years that are coming,
Kama Mungu amekwambia kwamba unaenda kurudia mwaka, kwamba kwa sababu kuna mwaka wa kwanza wanaokuja, hivyo unatakiwa urudie mwaka
so you have to repeat a year, so you can wait for them those who are coming, because you are going to preach to them.
ili wasubiri wale wanaokuja, ili ukawahubirie.
That's when we say, Lord, it's okay.
Hiyo ni sawa, tutasema Bwana sawa.
Like Job, like Job, God, it's okay.
Tutasema kama Ayubu, Bwana sawa.
But for other reason, God has declared
Lakini kwa sababu zingine Mungu ametangaza hakuna kuendelea na masomo, hakuna kurudia mwaka katika jina la Yesu.
no discontinuation, no repeat a year. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Because the Lord lives. Hallelujah.
Kwa sababu Mungu anaishi. Haleluya.
Fifth,
Jambo la tano,
this year, God will enlarge your personal branding.
mwaka huu Mungu atapanua mipango yako binafsi.
Personal branding. Hallelujah.
Atapanua brand yako binafsi.
Whether you are a student or a professional or a business owner or a church worker or you are a minister in the church,
Labda ni mwanafunzi au mtaalamu au mmiliki wa biashara au mfanyakazi wa kanisani au ni mtumishi hapa kanisani,
God will enlarge your brand.
Mungu atakuza brand yako, nembo yako.
Chapa.
Nembo.
Eh? Chapa. Okay. Hi, that's why. Hallelujah.
Haleluya.
How?
Namna gani?
By increasing your competence.
Kwa kuongeza ubora wako.
Your brand will not just come, papa.
Nembo yako haitakuja tu papa,
By By unlocking your creativity and innovation.
Kwa kufungua maarifa yako katika ugunduzi na ujuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
As we said about innovation and creativity,
Kama tulivyosema kuhusu ujuzi na ugunduzi,
it will be the top skill in this world.
itakuwa ndo maarifa makubwa katika ulimwengu huu.
The world is looking for innovative and creative people.
Ulimwengu unatafuta watu wenye ujuzi na ugunduzi.
So enhance your competence
Hivyo hakikisha unaongeza ubora wako
by being innovative and creative.
kwa kuwa mjuzi na mgunduzi.
Don't be like a robot, eh?
Usiwe kama robot.
Hallelujah. You know a robot, if you put it here, it will be here, si ndio?
Haleluya. Unajua robot ukimweka hapa atakuwa hapa hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
So there are people in employment, they only do
Hivyo kuna watu katika ajira wanafanya tu
what they are required to do.
kile ambacho wametakiwa tu kufanya, hicho tu, hicho tu.
Only that. Only that. And they say, but this is what I am required to do.
Na wanasema lakini hichi ndicho nachotakiwa kufanya.
Yes, it is true.
Ni kweli, lakini
But hey, you have to expand your competence.
unatakiwa kuongeza ubora wako.
Deliver beyond expectation.
Fanya zaidi ya wanavyotegemea.
The word of God in Proverbs 22, verse 29.
Neno la Mungu katika Mithali 22 mstari wa 28.
I'm reading from New Living Translation.
Ninasoma katika tafsiri ya Ulimwengu Mpya.
Sema tu NLT.
Ninasoma katika tafsiri hiyo ya mimi nitasoma katika tafsiri ya Kiswahili cha kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you see any truly competent workers? They will serve kings rather than working for ordinary people.
Mithali 22:28.
Yeah. Proceed, proceed. 22, 29.
22:29. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Do you want to stand before kings?
Unataka kusimama mbele ya wafalme?
Do you want to stand before kings?
Unataka kusimama mbele ya wafalme?
Enhance your competence.
Ongeza bidii yako.
Otherwise, you will work in ordinary company.
Nje ya hapo utaendelea kufanya kazi kwenye makampuni ya kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
You want to work in extraordinary companies.
Unataka kufanya kazi kwenye makampuni makubwa,
Huh? Have contract with extraordinary.
kuwa na mikataba na makampuni makubwa.
Aha. Wewe sio tu unakuwa tu yani kwamba yani wewe ni competence.
Ongeza bidii kwenye ubora.
Hallelujah.
Haleluya.
We are still in the personal brand.
Bado tuko katika kukuza nembo yako.
Increased positive attitude.
Ongeza kuwa na mawazo chanya.
Tabia. Tabia njema.
Ongeza kuwa na tabia njema.
It will be a year to increase your positive attitude.
Utakuwa mwaka wa wewe kuongeza kuwa na tabia njema.
Somebody once said,
Mtu mmoja aliwahi kusema
a bad attitude is like a flat tire. If you don't change it, you don't go anywhere.
tabia mbaya ni kama tairi bovu, kama hutolibadilisha hautaenda popote.
So this year, determine to cultivate positive attitude
Hivyo mwaka huu hakikisha unapalilia tabia njema,
by honoring and respecting people now.
kwa sababu hichi kitu kinakosekana katika kizazi chetu wakati huu.
Be positive.
Kuwa mtu chanya,
Be teachable.
kuwa mtu unayefundishika, kuwa mtu mwenye shukrani.
Be grateful. Hallelujah.
Haleluya.
Another thing, we're still on brand, personal brand, increase your personal brand.
Jambo lingine ambalo bado tuko katika kukuza nembo yako binafsi,
God will increase your influence.
Mungu ataongeza ushawishi wako.
He will give you ability to inspire changes,
Atakupa wewe uwezo wa kushawishi mabadiliko,
to motivate others,
kuwa Mshawishi kwa wengine
and leave a lasting impact
na kuacha matokeo yanayodumu katika jamii.
in the society. Also, you will increase in knowledge.
Lakini pia utaongezeka katika maarifa,
Because what differentiates average people and successful with successful people,
kwa sababu kinachotofautisha watu wa kati na watu waliofanikiwa
it is the level of information they have.
ni kiwango cha taarifa ambacho wanacho.
And that's why we are told in the Bible to get knowledge.
Na ndio maana tumeelezwa kwenye Biblia tutafute maarifa.
So in your getting, get what? Get knowledge.
Hivyo hakikisha unapata maarifa.
So in 2025,
Hivyo 2025
you want your brand to enlarge,
unataka nembo yako iwe kubwa,
acquire more education.
pata elimu zaidi,
You have a certificate, go to diploma,
una cheti, nenda katika shahada, shahada, shahada,
diploma, degree, degree, masters.
shahada ya uzamivu,
Sema tu kwa Kiswahili ndugu yangu. Hallelujah. Masters, PhD.
udaktari, kutoka shahada ya uzamivu kwenda kwenye udaktari.
Just get knowledge. Just get knowledge.
Tafuta maarifa.
For those who say in lower level,
Wale ambao wako bado kwenye kiwango cha chini,
from Form 4,
kutoka form 4
Form 5, 6,
nenda kidato cha 5 cha 6,
acquire more education.
pata elimu zaidi.
Not only that, read books.
Sio hivyo tu, soma vitabu.
Attend valuable, valuable workshops.
Hakikisha unahudhuria makongamano ya mafundisho ya thamani.
Hallelujah.
Haleluya.
6,
Jambo la sita,
expand your network.
hakikisha unaongeza, hakikisha unakuza
Your network. Mtandao. Mtandao wako wa watu.
mtandao wako. Hakikisha unakuza mtandao wako wa watu.
In 2025,
Kwa mwaka 2025
God will expand your network.
Mungu ataongeza mtandao wako.
He will bring destiny helpers
Atakuletea wasaidizi
and remove destiny killers in your life.
kuwaondoa wanaoua maono yako katika maisha yako.
So what should you do?
Hivyo unatakiwa kufanya nini?
Expand your interpersonal skill.
Hakikisha unakuza maarifa yako binafsi ya kuhusiana na watu.
Ya kuhusiana na watu. Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Because it is a skill.
Kwa sababu ni maarifa.
There are people with zero interpersonal skills.
Kuna watu wanaofahamu sifuri katika kuhusiana,
They don't have a good interpersonal relationship with other people.
hawana mahusiano mazuri ya kuhusiana na watu wengine.
So you have to learn.
Hivyo unatakiwa ujifunze.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because you need people.
Kwa sababu unahitaji watu.
In 2025, God will help you to build strong relationship with people.
2025 Mungu atakusaidia kutengeneza mahusiano imara na watu.
We will learn this from Joseph.
Tunajifunza haya kwa Yusufu.
It was very hard for him to go to palace.
Ilikuwa jambo gumu sana kwa yeye kwenda ikulu.
It is until he built a relationship with a cupbearer.
Ni mpaka alipotengeneza mahusiano na mnyweshaji wa mfalme.
Hello, hello.
Hello, hello.
Learn the interpersonal skill.
Jifunze kuhusiana na watu.
Relate well with people.
Husiana vizuri na watu.
Whether they are low level,
Hata kama wako kwenye kiwango cha chini, ni wanyweshaji tu wa mfalme.
they are just cupbearers. These are the people.
Hawa ni watu
They will mention your name to the palace.
watalitaja jina lako katika ufalme.
Oh, Mr. Pharaoh.
Oh, ndugu Farao,
There is somebody I left in jail.
kuna mtu mmoja nimemwacha gerezani, jina lake ni Yusufu.
His name is Joseph. This man is from Israel, I think.
Huyu mtu nafikiri anatokea Israeli.
This man has a capability to translate the dream.
Huyu mtu ana uwezo wa kutafsiri ndoto.
If you could bring him here, he will help you.
Kama utamleta hapa atakusaidia.
And that was it.
Na ikawa hivyo.
Imagine
Fikiria kama Joseph kule gerezani
if Joseph in jail, we just look down on cupbearer.
angekuwa tu anaangalia chini kwa wale wanyweshaji.
Oh, you're just a cupbearer. You don't know that God has shown me that I'm a very big person in this way. Hey, hey, you don't know.
Wewe ni mnyweshaji tu, hujui Mungu amenionyesha mimi ni mtu mkuu.
But he related well.
Lakini Usishushe thamani au kujishusha thamani yako ya Ukristo,
But relate well with people.
lakini husiana na watu vizuri.
You know Mary,
Unajua Mariam,
mother of Jesus, she needed Elizabeth
mama yake na Yesu, alimhitaji Elizabeth
to see, to birth her miracle.
kuzaa muujiza wake.
So you have a vision.
Hivyo una maono,
It will just drop from heaven.
haiwezi tu kudondoka kutokea mbinguni.
That big vision.
Hayo maono makubwa.
I know many people at the end of the year,
Unajua watu wengi mwisho wa mwaka ulitumia muda
you spend time, you bought a new notebook,
ukanunua notebook mpya nzuri kabisa, ina stika za kutosha, ukaandika
a very good one. It has many stickers. You wrote 2025. I see this.
2025 ninaona hiki, ninaona kile.
I see that. It is people that will help you to achieve that.
Ni watu watakaokusaidia kufikia hayo.
God will use people to take you to that level.
Mungu atatumia watu kukuchukua wewe mpaka kiwango kile.
So make sure you relate well with people.
Hivyo hakikisha unahusiana vizuri na watu.
People will mention your name in a place that for you, mtoto wa mkulima,
Watu watataja jina lako katika sehemu ambao kwa wewe, a son of a farmer,
it will not be possible to go there.
haiwezi kuwa rahisi kuonekana, lakini kwa sababu dada Linda amekuja,
But because Sister Linda come, please, Sister, because you have a good relationship with these people, oh, they mention your name.
kwa sababu una mahusiano mazuri na hawa watu, watataja jina lako.
There is a place my name is mentioned.
Kuna mahali jina langu lilitajwa, sio Tanzania, haikuwa Tanzania, ni kimataifa huko,
It is not in Tanzania. Hey, hey, it's not in Tanzania. It is global. Because of the people that I don't know.
kwa sababu ya watu ambao siwafahamu,
But because I think I have a good relationship with them, but I don't know them.
lakini kwa sababu nilikuwa na mahusiano mazuri siwajui.
Hey, hey, hey. Make sure you this year, you invest in having a good relationship with people.
Hakikisha mwaka huu unawekeza katika kuwa na mahusiano mazuri na watu.
Hallelujah.
Haleluya.
7.
Namba 7,
God.
Mungu,
I just want to make sure, okay. I want to make sure we are, my time is, I still have time. I still have time, eh?
ninaona bado nina muda, Alistiria, bado nina muda.
I still have time. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This year, God will give you good health
Mwaka huu Mungu atakupa afya njema na ulinzi,
and protection. He will enlarge
atapanua
your wellness.
utajiri wako,
Your wellness.
afya yako,
Hallelujah. And he will protect you.
na atakulinda.
He will give you sound health.
Atakupa afya njema, atakulinda.
He will protect you. You know, Hezekiah, he was about to die.
Unajua Hezekia alikuwa katika kufa.
If you read Isaiah 38 verse 2 through 5,
Ukisoma kitabu cha Isaya 38 mstari wa 2 mpaka wa 5, alikuwa kwenye kufa,
he was about to die. But he cried to God.
lakini
He cried, he wept to God.
akamlilia Mungu
And God added 15 years to his life.
na Mungu akamwongeza miaka 15.
So this year, God will add more years.
Hivyo mwaka huu Mungu anaongeza miaka mingi, miaka mingi.
More years. Hallelujah.
Haleluya.
For his glory.
Kwa utukufu wake, ili kwamba mtumikie.
So you can serve him. Hallelujah.
Haleluya.
You'll be protected.
Utalindwa, utalindwa.
You will be protected. We really thank God for 2025
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya 2025 na 2024.
and 2024. Many things, when we traveled,
Mambo mengi tumesafiri,
you find a lot of accidents around.
unaona ajali nyingi.
There's a certain place we reached
Kuna sehemu fulani tulifika karibu na Tanga, maeneo ya Tanga, na tukaambiwa, tukaona Costa
around Tanga. And we were told, we saw a certain coaster. It has a bad accident.
imepata ajali mbaya, Na tukaambiwa
And we were told, more than 10 people died there.
watu zaidi ya 10 wamekufa.
And somebody said
Na mmoja akasema ndugu yake alikuwepo kwenye lile basi, jirani yake ambaye alikuwa amekaa naye amekufa, lakini yeye ametoka
her relative was in that coaster. His neighbor in his seat, he died. But him, he came out without even a little scratch.
bila hata tone la kovu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
So God will protect you.
Hivyo Mungu atakulinda.
God will protect you.
Mungu atakulinda.
He will command his angels around you.
Ataamuru malaika zake kukuzunguka.
They will do everything to bewitch you.
Watafanya kila kitu kukuloga.
But no weapon that formed against you,
Lakini hakuna silaha ambayo inafanyika dhidi yako,
that formed against your family, that formed against your destiny, that shall prosper.
ambayo inafanya kazi kinyume na familia yako, ambayo inapambana na maono yako, ambayo itafanikiwa.
Their plots,
Kuna
hila zao, their plots will not succeed, will not stand in the name of Jesus.
hila zao hazitafanikiwa, haitasimama katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu atazunguka
Because God will protect you.
na kukulinda.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You'll be protected.
Utalindwa.
Last year, I remember I have several visions,
Mwaka jana nakumbuka nilikuwa na maono kadhaa, maono mabaya
bad vision, concerning my daughter.
kuhusiana na mwanangu.
We prayed.
Tukaomba, tukaomba na Mungu akaingilia kati.
We prayed. And God intervened. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu, atakulinda.
He will protect you. I just want to assure you, devil,
Nataka tu kukuhakikishia, shetani
he is busy
yuko kazini masaa 20 na siku 7 akizunguka
24/7, going around to see who will devour.
kuhakikisha ni nani amharibu, lakini Mungu wetu
But our God, he never sleeps, he never slumber.
yeye halali wala asinzii, atakulinda.
He protects you. So fear not.
Hivyo usiogope,
Yes, don't be afraid.
usiogope, Mungu atakulinda.
God will protect you. Watakutegea mtego.
They will keep a
That time, your time.
they keep a trap against you.
But God will deliver you from their wicked trap.
Lakini Mungu atakufungua kutokea kwenye mitego yao ya mibaya.
To be led by the Holy Spirit is very good.
Kuongozwa na Roho Mtakatifu ni nzuri sana.
Some few weeks ago,
Wiki chache zilizopita
I received a call from somebody.
nilipokea simu kutoka kwa mtu fulani,
He was trying to give me some information,
alikuwa anataka kunipa taarifa fulani,
but that was the wrong information.
lakini zilikuwa taarifa za uongo,
That I should make decision as a leader in the organization.
kwamba nifanye maamuzi kama kiongozi katika taasisi yetu.
But God is faithful.
Lakini Mungu ni mwaminifu,
Because I was informed months ago.
kwa sababu nilielezwa kabla miaka kadhaa, miezi kadhaa iliyopita.
So I told them, hey, you know what?
Hivyo nikawaambia, unajua nini?
I know this is 1, 2, 3. So please do this.
Ninajua hili ni 1 2 3, hivyo fanya hivi.
Hey. They were shocked.
Wakashtuka.
How did I know?
Nimejuaje?
The Holy Spirit now.
Roho Mtakatifu sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to walk in the Spirit.
Unatakiwa kutembea katika Roho.
Hey,
Jambo la 8, mwaka huu
this year, you will expand in your giving. I expect some people to stand.
watu fulani wainuke.
Do we have kingdom financier here?
Tuna watu wa wafadhili ufalme hapa.
You will expand in your giving this year.
Utaongezeka katika utoaji wako mwaka huu.
You will give like you have never given before.
Utatoa kama kwamba hujawahi kutoa.
Yes, our Christian life is a life of giving.
Maisha yetu ya Ukristo ni maisha ya kutoa.
If you are not giving, you don't know God.
Kama sio mtoaji haumjui Mungu.
If you are not a giver, you don't know God.
Kama sio mtoaji haumjui Mungu.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
My neighbor.
Jirani yako.
If you are not giving, you don't know God.
Kama sio mtoaji haumjui Mungu.
So start to learn about God.
Hivyo anza kujifunza kuhusu
That 10,000. Will you compare it to a begotten son?
Unaweza kufananisha na mwana wa pekee?
You know, I'm afraid here.
Unajua ninaogopa hapa.
The love of God.
Upendo wa Mungu.
So loving.
Upendo mkubwa.
My dear brother and sister, when it comes to giving,
Ndugu zangu, inapokuja swala la utoaji mwaka huu, hakikisha unapanua mipaka.
this year, enlarge your territory. Let your hand be like this.
Hakikisha mkono wako unakuwa hivi.
Everywhere you are, let your hand be like this. Everywhere.
Hakikisha mkono wako kila mahali ambapo upo.
You are a giver, a giver, giver, giver.
Mtoaji, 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 unatoa, unatoa.
Hallelujah.
Haleluya.
And in our belief, in our Christianity,
Katika imani yetu ya Kikristo, katika Ukristo wetu,
giving is not minus.
kutoa si kitu cha ziada, ni kitu cha kuongezeka.
Giving is addition. So change your mindset on giving.
Hivyo badilisha mtazamo wako, anza kutoa.
Start giving. Give sacrificially.
Jitoe
Kwa kujidhabihu.
kwa kujidhabihu.
Hallelujah. Sacrificial giving.
Kujitoa kwa kujidhabihu.
Have you ever heard about Macedonian churches?
Umewahi kusikia kuhusu makanisa ya Makedonia?
Macedonia. These churches, they were poor.
Haya makanisa walikuwa maskini, maskini, lakini
Poor. But they sacrificially gave
walikuwa ni watoaji wa kujidhabihu,
to support the expansion of the kingdom.
kuendelea kusapoti kutanuka kwa kanisa, kwa ufalme.
So this year,
Hivyo mwaka huu
start giving.
anza kutoa.
Give your tithe.
Toa fungu lako la 10.
Look at your neighbor, please.
Mtazame jirani yako tafadhali.
This year, tell him in their face.
Mwambie usoni.
Everyone, make sure you have somebody looking at you.
Hakikisha kuna mtu unamtazama.
This year, let us look at Onesmo.
Mwaka huu.
We don't have somebody to look.
Yes.
This year,
Pastor, this year, mwaka huu, toa fungu lako la 10.
give your tithe. Give your tithe.
Toa fungu lako la 10.
Make sure they understand, eh?
Hakikisha anaelewa.
This year, give your tithe.
Mwaka huu toa fungu la 10.
Give your thanksgiving.
Toa shukrani.
Give your thanksgiving offering.
Toa shukrani.
Give your first fruit.
Toa malimbuko.
Give your normal offering.
Toa sadaka zako za kawaida.
Give to other needs of the church.
Toa kwa ajili ya mahitaji mengine ya kanisa.
That's what it means by enlarge your territory.
Hiyo ndio inamaanisha kupanua mipaka yako.
Eh? Wameelewa?
Pastor ameelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God is going to raise kingdom financier.
Kwa sababu Mungu anaenda kuinua wafadhili wa ufalme,
The people who give to his work.
watu ambao watatoa kwa ajili ya kazi yake.
Decide to be one of them.
Amua kuwa mmojawapo.
Hallelujah. I can see the financier there.
Haleluya.
So we will not struggle.
Tumeona watu wa kufadhili kazi ya Mungu kule.
The church will not struggle.
Kanisa halitahangaika.
And you know what?
Na unajua nini?
Give God the reason to bless you.
Mpe Mungu sababu ya kukubariki.
Give God the reason to bless you.
Mpe Mungu sababu ya kukubariki
You are funding his kingdom.
kwa kufadhili ufalme wa kazi yake.
He just opened the door of heaven to you.
Unafungua milango ya mbinguni kwa ajili yako.
I'm telling you, there are times I've given everything.
Ninakwambia kuna wakati nilitoa kila kitu na nikasema ehe, ehe, ninaenda kuishi hapa.
And I say, hey, am I going to live here? Then after some times, there are some people maybe, I think last week.
Alafu baada ya muda kuna watu nadhani labda
Hey, last week, yeah, last week or 2, 3, few days ago.
wiki iliyopita au siku mbili zilizopita,
It's like something has gone home.
ni kana kwamba jambo lilipita,
And I was looking at my M-Pesa balance.
na nilikuwa nikiangalia salio langu la M-Pesa,
There was nothing.
kulikuwa hakuna kitu.
And after some time, when we were busy going here and there,
Na wakati fulani nilikuwa niko busy nikienda huku na huku, mtu mmoja
there is somebody, they owe me money.
walikuwa
Now I die.
nilikuwa na wadai hela.
They owe it. They owe. They owe.
Yes.
They paid back
Wakanilipa
during the holiday season. It is very difficult to be paid during holiday.
wakati wa sikukuu. Unajua jinsi ambavyo ni ngumu kulipwa wakati wa sikukuu.
Kama unamdai mtu deni, akulipe kipindi cha sikukuu.
If you owe someone to
Giver.
Mtoaji mkubwa.
Jamani, mimi nitegemea watu wanajump, yani wanashika pale kwenye, yani unaruka mpaka unashika pale.
I expected people to jump out there.
9.
Namba 9.
It will be a year of financial expansion.
Utakuwa ni mwaka wa kupanuka kiuchumi.
Hey, good, good, good. Hallelujah.
Nzuri.
God will expand your finances this year.
Mungu atakuza mapato yako mwaka huu.
He will increase your income.
Atakuza kipato chako.
You will experience salary increment.
Utaanza kuona ongezeko la mshahara.
Hiyo ndio ongezeko la mshahara linashangiliwa kwa hivyo. He will increase your bonuses.
Ataongeza mapato yako ya ziada.
You will be promoted.
Utainuliwa.
For those in business, it will be more clients,
Kwa wale walio kwenye biashara utapata wateja wapya, faida zaidi.
more profits. Great financial doors will be open before you.
Milango mikubwa ya kiuchumi itafunguka mbele yako.
Opportunity to make money will be open for you.
Fursa za kutengeneza pesa zitafunguka kwako.
Big opportunities.
Fursa kubwa,
Job opportunities.
fursa za kazi,
Consultants opportunities. Consultants opportunities.
fursa kubwa za consultants,
Hivyo hivyo. Business opportunities.
fursa kubwa za biashara na zaidi na zaidi.
And many more. 2025.
2025
We will sing a new song in a foreign land. Hey, hey!
utaimba wimbo mpya katika nchi ya ugeni.
We will sing a new song.
Utaimba wimbo mpya katika nchi ya ugeni,
Because when you check your bank balance,
kwa sababu ukiangalia salio lako la benki
you say, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah.
utasema hivi,
Oh. In your office, they will come in your office. They will find you doing like this. They say, what is wrong? They say, the my Lord that I serve.
wanasema Mungu wangu yule ninayemtumikia.
Just sit. Just have a seat. What do you want me to do for you?
Kaa kwanza, unataka nikufanyie nini?
Hallelujah.
Haleluya.
And last,
Na jambo la mwisho,
it will be a year of spiritual expansion.
utakuwa ni mwaka wa kukua kiroho,
Spiritual expansion.
kuongezeka kiroho, kuongezeka kiroho.
Spiritual expansion. Spiritual muscles will expand this year.
Misuli ya kiroho itapanuka.
Oh, it will be a serious year with the Lord.
Utakuwa mwaka wa kumaanisha na Mungu,
Very serious in the spiritual things.
mwaka wa kumaanisha mambo ya kiroho.
Hey, hey, no, no, no jokes.
Hakuna utani, hakuna michezo.
No games. Hakuna kutegea. This year,
Mwaka na maombi na watu wa kuomba wakati wote,
intense
kuomba kwa kuzama
and persistent
na kuendelea, maombi ya kuendelea na kuzama.
prayers. We will pray for the church.
Tutaomba kwa ajili ya kanisa,
We will pray for the pastors.
tutaomba kwa ajili ya wachungaji, tutaomba kwa ajili ya kusanyiko, tutaomba kwa ajili ya maisha yetu,
We will pray for congregation. We will pray for our lives. We will pray for the world.
tutaomba kwa ajili ya ulimwengu.
2025.
2025
We are going to pray.
tunaenda kuomba.
Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
Do you have prayer warriors here?
Kuna wana maombi huko ndani?
People who are Do you have these people here?
Tuna watu wa aina hiyo, watu ambao wanamaanisha, watu wanaomaanisha
Very serious. Very serious. Praying for your nation.
kuomba kwa ajili ya taifa lako.
This is the year of election.
Huu ni mwaka wa uchaguzi.
We need our God to invade the process.
Tunamaanisha Mungu wetu kuingilia kati mchakato.
Hallelujah.
Haleluya.
It is your prayer that will make God
Ni maombi yako ambayo yatamfanya Mungu kuingilia kati na kuweka
to intervene and put a person after his own heart.
watu ambao ni wa moyo wake.
Hallelujah.
Haleluya.
It is through your prayers.
Ni kutoka kwenye maombi yako.
So don't complain.
Hivyo usilalamike.
Ah, you know, you know. We believers, we know what to do.
Sisi waamini tunajua nini cha kufanya.
We go to our God. Father in heaven, we need you, oh Lord.
Tunaingia kwenye kuomba. Tunakuhitaji Bwana.
Oh, intervene. If you pray like this, it doesn't matter.
Ingilia kati, ingilia kati.
Ili mradi you are communicating to your God. Pray.
Omba.
We pray in churches. In the church.
Tutaomba kanisani, tutaomba
We pray in church.
We pray in kitchen.
Tutaomba vyumbani mwetu, tutaomba jikoni, tutaomba shuleni, tutaomba tunapokuwa bafuni,
We pray in schools. We pray while bathing. Tunapooga. Ehe, we will pray.
tutaomba.
Jamani, niko serious eti.
Namaanisha, sisemi tu,
I'm not just saying. When you are walking in Kariakoo,
ukiwa unatembea kule Kariakoo,
Hoseterebeshe, Rikabasakata. I possess Kariakoo, I possess.
naimiliki Kariakoo,
I possess, I possess Upanga, I possess Makumbusho, I possess, I possess. Yaani unakuwa chizi maarifa
ninamiliki. Yaani
wa Yesu.
in Jesus, because
Kwa sababu enlargement ya territory ni kitu kikubwa sana.
to enlarge your territory is a big thing.
Without intense prayer, utaona Mwambie jirani yako, utaona.
Bila maombi ya kuzama, you won't see.
Bila kuomba ndugu yangu Onesmo.
Without praying on Onesmo,
Utaona hata.
you won't see.
Seriously. Ufalme wa Mungu
The kingdom of God
unatekwa na wenye nguvu.
is taken by the strong.
It is what?
It is the kingdom of God
The kingdom of God is suffer violence. Suffer violence, si ndio? Any violence.
unachukuliwa kwa nguvu, unachukuliwa kwa nguvu,
Take it by force.
unachukuliwa kwa nguvu.
So it's the year to take it by force.
Hivyo ni mwaka wa kuchukua kwa nguvu.
What the devil has stolen from you, you are going to take it by force.
Kile ambacho shetani amekunyang'anya unaenda kukichukua kwa nguvu, kwa nguvu.
By force. Maonevu ya shetani
Every humiliation of the devil, we are going to destroy it.
tunaenda kanyagia huko. Kanyagia huko. Hallelujah.
Hallelujah.
Don't allow the devil to play with your life.
Usiruhusu shetani kucheza na maisha yako.
Pray.
Omba, omba mwaka huu.
Pray. This year. Jamani ni kuomba.
It's a year of praying.
Tena at the end of the service,
And na mwisho wa ibada
I would like to see people who want to be part of a prayer team in our church.
ninataka kuona watu ambao wanataka kuwa sehemu ya timu ya maombi kanisani kwetu.
Please see me after the service.
Naomba mnione baada ya ibada.
Even if you think you have a heart to pray and you don't know how to pray, but you want to be part so you can learn to pray.
Hata kama unajihisi una moyo wa kuomba na unataka kuomba lakini hujui namna ya kuomba, nione baada ya ibada.
You want to be part of praying team. There are things that makes you mad in church.
Unataka kuomba, kuna vitu ambavyo unavitamani kuviona hapa kanisani,
You change it through prayers.
unavibadilisha kupitia maombi.
So at the end of the service, please register your names.
Hivyo mwisho wa ibada, tafadhali hakikisha unaandika majina yako.
Register your names to me.
Andikisha jina lako kwangu.
Those who want to be part of prayer team.
Wale ambao wanataka kuwa sehemu ya timu ya maombi.
We are more than serious.
Tunamaanisha mwaka huu tutaomba mara
This year, we will pray 4 times a day. 4 times.
nne kwa siku: asubuhi, mchana, jioni na usiku,
In the morning, in the afternoon, in the evening, during night. At least 10 to 15 minutes.
angalau dakika 10 mpaka 15.
Or if you have time, just pop in online pale. Pap! Ukishindwa ndo unaendelea huko chini kwa chini.
Ikiwa uko kazini, hakikisha unajiunga pale mtandaoni.
Let us be intentional, people of God.
Hakikisha tunamaanisha watu wa Mungu,
Because where we are heading,
kwa sababu tunapoelekea bila maombi
without prayer, we'll go around this mountain for years and years.
tutazunguka huu mlima miaka na miaka.
You see how I'm sweating?
Unaona jinsi ambavyo napata shida na joto?
Eh? No, no.
Sio,
We need to pray.
tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba.
We need to pray. And you know what?
Na unajua nini?
Jabez prayed.
Yabes aliomba
And God granted his request.
na Mungu akampa hitaji lake.
And God is not a man that he should lie.
Na Mungu si mwanadamu kwamba aseme uongo.
If you call in his name,
Ukiliitia jina lake
if you push that mountain through prayer,
na ukiusukuma huo mlima kupitia maombi,
it will melt like a what? A wax.
utayeyuka kama nta.
I'm telling you.
Ninakwambia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Not only that,
Na si hilo tu,
we will fast.
Your neighbor.
Mwambie jirani yako, mbona unatabasamu?
Why you are smiling? Usimwangalie na uso mkavu mkavu. Just put a smile face.
Weka tabasamu lako, mwambie jirani yako, mwaka huu
Mwambie, my neighbor, this year we will fast, my neighbor.
tutafunga jirani yangu, tunaenda kufunga
We are going to fast. And we are starting a 40 days fast.
na tunaanza maombi ya siku 40 ya kufunga.
We are starting on 13th January.
Tunaanza tarehe 15 Januari.
So you have only this week, that is the coming week.
Hivyo una wiki hii tu, lakini wiki ijayo.
So from 13th, my neighbor,
Hivyo mwambie jirani yako tarehe 15 tunafunga.
we are fasting. Allen, we are fasting 40 days.
Ale tunafunga siku 40.
Eh? 40 days.
40.
21 will be TTAG days. We will have our
21 zitakuwa siku za kanisa la TAG,
yeah, because we are praying as a whole church.
kwa sababu tunaomba kama kanisa zima,
But we are adding more.
lakini tunaongeza zaidi
19 for Lampshine.
zile zingine kwa ajili ya Lampshine.
Territory. Territory. Eh?
Mipaka.
Lazima tuone hivi vitu tulivyovisema.
We must see these things that we talked about.
Hallelujah.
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 Huo ndo mpango.
That's the plan.
Hallelujah.
Hallelujah.
Not only that,
Sio hilo tu.
we will read and meditate in the word of God.
Tutasoma na tutafakari neno la Mungu.
Because you cannot expand your spiritual territory without reading the word of God.
Kwa sababu huwezi kupanua mipaka yako bila kusoma neno la Mungu.
So we read the word of God.
Hivyo tutasoma neno la Mungu.
Every member, this is a call for every member to participate in our Bible race.
Kila mwana jumuiya wa kanisa, huu ni wito kwa kila mwanakanisa kushiriki katika mbio zetu za Biblia.
Matthias, don't give up.
Msikate tamaa.
The job that you are doing is a very good job.
Kazi ambayo unaifanya ni kazi nzuri sana.
Even though no one is commenting,
Hata kama hakuna anayetia neno,
even no one is liking,
hata kama hakuna anayelike, hata kama hakuna emoji, endelea mbele.
no emoji, move forward. I am so much blessed
Ninabarikiwa sana
by your sharing.
na kazi yako
Yes. The Bible verse.
kutuma mistari.
God has spoke to me
Mungu amezungumza na mimi
through the verses.
kupitia mistari.
I have many messages, many messages that have come from the sharing.
Nina jumbe nyingi, jumbe nyingi ambazo zimetokana na kushirikisha.
You find I am reading maybe Psalm 47
Unaweza ukakuta labda nasoma Zaburi ya 47
or Psalm 66.
au Zaburi ya 66.
God will drop a very strong word.
Mungu ataachilia neno zito.
So keep it.
Hivyo endelea.
So members,
Hivyo wanakanisa, washarika,
washirika, kanisa, make sure you are part of Bible verse.
hakikisha wewe ni sehemu ya hii mistari ya Biblia kila siku.
Read those verses spiritually.
Soma ile mistari kiroho.
Let God speak to you.
Ruhusu Mungu azungumze na wewe.
God speaks through his word.
Mungu anazungumza kupitia neno lake.
And that's the program that God allowed to be in our church. It means he see it is important for us.
Na huo ndio mkakati ambao Mungu ameruhusu kwenye kanisa letu. Inamaanisha lina umuhimu.
Yes. And media team.
Na timu ya media,
Media team. We want to see Bible verses from tomorrow.
tunataka kuanza kuona ile mistari ya Biblia kuanzia kesho.
We don't want to hear what laptop, what everything is done on the mobile phone. Please, we want a restoration for Bible verse.
Hatutaki kusikia chochote. Tunataka turudi kwenye ile mistari ya kila siku.
It is our year of enlarged territory.
Ni mwaka wetu wa kupanua mipaka.
Bible verse team, are you alive?
Timu ya Bible Verse,
Please raise your hands.
tafadhali nyosha mkono wako.
Be alive in the mighty name of Jesus.
Uwe hai katika jina la Yesu.
Let God revive you.
Mungu awape uamsho.
And media team be revived in the name of Jesus.
Na timu
Want to ask.
Hatutaki kuuliza, tunataka kuona.
We want to see. Hallelujah.
Haleluya.
We are thinking we will not conduct your wedding here
Tunafikiri hatutafungisha harusi yako hapa
because you are not a graduate of discipleship school.
kwa sababu hujahudhuria darasa la wanafunzi.
We know you don't know the personality of
Tunajua hatukufahamu vizuri na mwenzako.
your spouse. And you don't know your own personality and you don't know the personality of your spouse.
Hatukufahamu wewe,
Yani wewe.
wewe ujifahamu, ujitambui na huyo mwenzako.
Ehe. So we won't allow you to get into marriage.
Hivyo hatutawaruhusu muingie kwenye ndoa.
Discipleship school.
Darasa la wanafunzi
It will be our standard.
itakuwa kipimo chetu,
It will be our ISO that you are a faithful member.
itakuwa macho yetu kwamba wewe ni mshirika mwaminifu.
Discipleship school and giving
Darasa la wanafunzi na utoaji na mahudhurio kanisani.
and church attendance. Don't be a church hopper. Church hopper.
Usiwe mkimbizi.
Today, you are in a miracle mega ministry.
Leo uko katika huduma ya miujiza, kesho uko Moravian.
Tomorrow, Moravian Church. Today, Shine, Shine.
Leo
Shine, Shine Ministry.
huduma ya kung'aa.
The other day, Prophet of Prophetess.
Siku nyingine mkutano wa manabii wa kike.
The other day, Chief Prophet Ministry.
Siku nyingine huduma ya nabii mkuu.
The other day,
Siku nyingine
Amazing Grace. Amazing Grace Church.
kanisa la neema ya ajabu.
And after 2 months, you appear.
Baada ya miezi miwili unajitokeza Lampshine.
Lampshine Church. I miss you so much. Oh, hallelujah. Be consistent.
Hakikisha unakuwa na mwendelezo.
You know when God chooses you to be here,
Unajua Mungu alipokuchagua kuwa hapa, anafahamu
He knows this is the right ground for you
hapa ni mahali sahihi kwa wewe kukua.
to grow. Everything in church will help you.
Kila kitu kanisani kitakusaidia, ratiba zote na kila kitu.
All the program and everything. God has packaged these programs and activities of the church
Mungu ameweka hizi ratiba na shughuli zote za kanisa kutusaidia kwa sababu anatufahamu.
to help you because He knows you. He knows my name. He knows my every what? Jamani, praise and worship. Mbona mnisaidii? Eh? And what? He knows my name. He knows my every what? Jamani, si mchukua hata maiki. And he sees me when I call. I have a father. He calls me his own. Jamani, mbona amnisaidii upendo? Sister Linda, hebu mpe Sister Linda mic. Huu Holy Spirit anaimba huu wimbo. Mic ni ipi? Jamani. Nani anaujua upendo? Yaani kanisa zima mjui huu wimbo? Yesu. Njoo wanange. I have a father. He calls me his own. Ehe. Tuendelee. Anzia mwanzo, anzia mwanzo. Hey, jamani, si chukua hata lyrics. Hebu chukua lyrics bwana Linda. Ulete tuimbe. Kaa hapo hapo. Anakuanzishia. He knows my name. He knows my every what sijui. My every thought, eh? And he hears me when I call.
Hujapata bado Janisi? He calls me. Upendo, mnaona jinsi ambavyo hamuimbi nyimbo za Kiingereza, watu hawajui nyimbo. Praise team. This is an international church. He is on time. Haya. Another thing.
Jambo lingine,
Wakati wa wimbo utaendelea kutafutwa, wakati baadaye tutauimba.
while they are still looking for that song, tembea katika roho, tembea katika roho,
Walk in the Spirit. Walk in the Spirit. Then walk in holiness.
alafu tembea katika utakatifu.
I know this is a church where we have many youth.
Ninafahamu hili ni kanisa ambalo tuna vijana wengi.
2025, be intentional
2025, dhamiria
to forsake the acts of the flesh.
kuhakikisha kwamba unautawala mwili.
Forsake the lukewarm living. Forsake the lukewarm living.
Yes. Oh.
Acha maisha ya uvuguvugu au ya michanganyo. Hallelujah. This is the year of taking our body as a living sacrifice.
Huu ni mwaka wa kuitoa miili yetu dhabihu.
Sacrifice your bodies.
Utoe mwili wako dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
Sacrifice your bodies.
Utoe mwili wako dhabihu.
Let's go quickly to the thing that will help you to have enlarged territory in 2025.
Tuangalie kwa haraka haraka mambo machache ambayo yatakusaidia kupanua mipaka yako mwaka huu.
First, be intentional to change your life.
Jambo la kwanza, dhamiria kubadilisha maisha yako.
Jabez was intentional to change his destiny.
Yabesi alikusudia kubadilisha hatima yake.
He was sick and tired of labeling. He was sick and tired of labeling.
Alikuwa amechoka kuitwa itwa majina.
Here comes the pain carrier.
Alikuwa
Amechoka kuitwa aliyobeba machungu, mahuzuni, maumivu.
amechoka kuitwa yale majina ya kuwa amebeba machungu.
Eh? He was sick and tired of how things were in his life.
Alikuwa amechoka jinsi ambavyo watu walikuwa wana mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yake.
Mambo yako kwenye maisha yake. He knew that his destiny
Alikuwa anafahamu kwamba hatima yake
is not determined by his circumstances.
haiamuliwi na hali yake.
Are you sick and tired
Je, umechoka
of how things are in your life?
jinsi ambavyo mambo yako kwenye maisha yako?
Are you sick and tired of that stinking labeling?
Je, umechoka
Label.
hiyo alama ambayo wamekuweka?
What label do you have?
Ni alama gani ambayo wamekuweka?
To some lazy,
Wengine wa mvivu, maskini,
poor, stunt,
wa uliyekwama,
mjinga, mjinga, stunt, ignorant, inafanana, wicked, critic,
mjinga, mbaya, muovu, mpinzani,
gossiper,
mbea,
stagnant,
uliyekwama,
thief,
mwizi,
lukewarm,
mvuguvugu,
fornicator,
mtu wa mzinzi,
mwasherati, drunkard,
mlevi,
selfish,
binafsi,
church hopper.
mrukaji wa maji wa makanisa.
Are you sick and tired of this name?
Je, umechoka hayo majina?
Jabez was tired.
Yabesi alikuwa amechoka.
Jabez was tired to be called the source of pain.
Yabesi alichoka kuitwa chanzo cha maumivu.
If you want to see the enlargement of the territory,
Kama unataka kuona kupanuka kwa mpaka,
you should be tired of that situation.
lazima uchoke hiyo hali.
Be sick and tired of that situation.
Hakikisha unachoka hiyo hali.
Second thing, cry out to the Lord.
Jambo la pili, mlilie Mungu.
Jabez cried out to the Lord.
Yabesi alimlilia Mungu.
He seek the face of the Lord.
Aliutafuta uso wa Bwana.
He knew it is only the Lord that can deliver him from that predicament.
Alijua ni Mungu tu ndo anaweza kumtoa katika hiyo hali.
Jabez cried to the Lord in prayer.
Yabesi alimlilia Mungu kwenye maombi.
This is the year, as
Huu ni mwaka
We are going to pray.
Tunaenda kuomba, tutaomba bila kukoma,
We will pray without ceasing. As is written in 1 Thessalonians 5,
kama ilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Tesalonike 5
verse 17 and 18. I will not read it.
mstari wa 17 na wa 18, sitasoma.
We will pray while walking,
Tutaomba wakati tunatembea, wakati tunacheza, wakati tunaruka, wakati tunasafiri, wakati tunakula, wakati tumelala, wakati tunatembea,
while dancing, while jumping, while traveling, while eating, while sleeping, while walking. You are walking in your office, in your business, while studying, every time.
tunafanya kazi, wakati tunasoma, wakati wote.
Hallelujah.
Haleluya.
We are told in Jeremiah 29 verse 13,
Tumeelezwa katika Yeremia 29 mstari wa 30,
if you seek the Lord,
kama tukimtafuta Bwana tutamuona.
we will find him. Hallelujah.
Haleluya.
So this year, cry out to the Lord like Jabez.
Hivyo mwaka huu mlilie Bwana kama Yabesi, mwite na atakujibu.
Call him and he will answer. Hallelujah.
Haleluya.
He is our Lord.
Yeye ni Bwana wetu, anatusikia, tutamwita.
He hears us. When we call him, Hezekiah called him and he increased his years.
Hezekia alimuita na akamwongeza miaka.
Brothers and sisters, 2025, cry to the Lord.
Ndugu zangu, 2025 mlilie Bwana, mlilie Bwana.
Cry to the Lord. Oh Lord of mercy.
E Bwana wa rehema, e Bwana wa rehema,
Oh Lord of mercy. Take away this predicament. Take away this mountain.
kuwa huu mlima.
Oh Lord, oh Lord.
E Bwana, e Bwana, nitoe kwenye umaskini,
Deliver me from poverty. Heal me, oh Lord. Set me free, oh Lord.
niponye Bwana, niweke huru e Bwana.
It is a time.
Omba.
Jabez cried to the Lord.
Yabesi alimlilia Bwana.
That's the only thing that we have
Hicho ndio kitu pekee ambacho tunacho kama waamini.
as believers. It is a way to speak to our Father.
Ndio namna ya kuzungumza na baba yetu.
When people reject you, I know you have many youth here.
Wakati watu wanakukataa, ninajua tuna vijana wengi humu, labda una mtu
Maybe you have somebody. He came to you, or she went to him.
alikuja kwako,
You proposed to him, oh,
labda alikufuata yeye,
and things were going well.
sorry, na mambo yalikuwa yanaenda vizuri, ghafla mambo yamebadilika, hapokei simu zako, ajibu text zako.
Things were going well. Immediately, things has changed. He's not picking your call. He's not answering your messages. You know where to go.
Unajua mahali pa kwenda.
Oh, Father in heaven, Lord, intervene.
E Baba Mungu, ingilia kati.
If it is your what? It is your purpose, oh Lord.
Kama ni kusudi lako e Bwana,
If this is my fiancé, if this is my wife, if this is my husband, intervene.
kama alikuwa ni mtu wangu, kama alikuwa mke wangu, kama alikuwa mume wangu, ingilia.
And God, if it was not your purpose for me to enter in this marriage, let him disappear.
Na Mungu, kama sio kusudi lako kuingia kwenye hii ndoa, muondoshe.
Apepee kama upepo, kama makapi, apeperushwe. Hallelujah.
Amen.
We are afraid for people to peperushwa. If they are not after God's plan, let them peperushwa in the mighty name of Jesus.
Kama ni nje ya kusudi la Mungu, acha waondoshwe katika jina la Yesu.
Those only,
Mungu ameniambia
wale tu ambao they are in the will of God, they should remain.
wale ambao wako kwenye kusudi la Mungu ndio ambao watabaki.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing,
Jambo lingine,
he asked, he was specific. He specifically asked, Lord.
aliomba, aliuliza kwa kitu maalum.
He asked the Lord, Lord,
Alimuuliza Mungu, Mungu,
enlarge my territory
panua mpaka wangu.
so I will not become the cause of pain.
Sorry.
So I will not become the cause of pain or the source of pain.
Hivyo sitakuwa tena sababu ya maumivu.
So ask,
Hivyo uliza, omba,
what do you want God to do for you this year?
muombe. Unataka Mungu akutendee nini mwaka huu?
You want to get married?
Unataka kuolewa?
God,
Mungu,
I feel in my heart
ninasikia moyoni mwangu huu ni wakati sahihi,
this is the right time. And I think I'm a wife or a husband material.
na ninajiona ninafaa kuwa mke au mume.
So Lord, have your way in me.
Hivyo Bwana, fungua njia zako.
God with a susuring mood.
Kuna watu ambao wanaenda mbele za Mungu akiwa wamemsusia.
Si unajua? Si unajua